Wakristo wapenzi, Kristo tumaini letu. Ya, najua siku ya leo inakuwa ina matukio mazuri, inakuwa na drama nzuri. Tunapoingia kanisani, wengine wanajiuliza mbona hakuna wimbo wa kuingia. Ni kwamba tangu jana Bwana wetu ameondolewa, wamemsaliti, tumemsaliti, sasa yupo njiani, amekuwa njiani kutukomboa. Kwa hiyo ukiniuliza leo tutafakari nini kuhusu hii safari ya Yesu tangu jana asubuhi, hicho kisa ambacho tumekisikia mbele ya Pilato, Pilato akasema, Petro akasema, tuseme nini kuhusu siku ya leo? Ningeomba leo mnikubalie tutafakari mambo machache, haswa yale maneno saba ya mwisho ya Yesu yatakuwa kwetu labda kwa mwaka huu maneno mazuri. Kwa nini yale maneno saba ya Yesu? Naomba tutie kituo chetu kwenye yale maneno ya pale msalabani. Kristo analia msalabani, ni siku ya mateso, na tungekuwa vizuri kwanza tukaangalia yale maneno yake anapolia pale msalabani, kwanza kwa upande wa Mungu. Mungu alikuwa anamwangalia mwanaye, kwa nini anamlilia na amsikii? Tuangalie pia kama wanadamu basi ambao tulikuwa safarini naye kwenda Golgotha. Wengine wanasema huyu auawe, hafe tu, si amejidai ni mwana wa Mungu. Tujiangalie kwa upande wa Mungu, lakini zaidi naomba tukumbuke sisi Wanateresia, hata tukiwa na wageni wetu leo, ni kwamba Yesu yuko upande wetu. Yesu yuko upande wetu, hayuko upande wa hawa wanaomwadhibu, yuko upande wetu, anataka kutukomboa. Hivyo basi naomba nianze na maneno haya saba, labda yatujenge na tutafakari na tupate kuwa na sala kuhusu maneno haya saba. Ya kwanza ni wimbo ambao tunaufahamu sana, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni wimbo ambao ukiwimba kwa hisia, Mungu wangu mbona, yaani ukiweka hisia ndani yake utapata kuelewa ule wimbo maana yake ni nini, kwamba anamwimbia Bwana yake, anamwangalia, Mungu wangu mbona umeniacha mimi katika tabu. Maana yake anamuita Mungu wake ambaye amemtuma kuja kukomboa, lakini hamsikii Mungu. Utashangaa mbona Mungu asikilize mwanaye? Ndugu zangu Wanateresia, naomba tutafakari siku zetu hizi, kilio cha wengi ambao wanatulilia sisi. Wapo wengi wanaotulilia lakini hawapati sikio la kuwasikiliza. Wengine ni wapweke. Niliwaambia siku moja hapa kwamba utume niliofanya kwa miaka kule ilikuwa ni kwenda kuona wamama wajane ama wazee ambao pia watoto wao wamewaacha. Na nikawa nawaambia siku moja nimeenda kuona mama moja, ikawa ni mazoea, nikienda kwake nikitoka mpaka analia. Nashangaa, anawaambia, anaambia na watoto wanne na ana wajukuu 12, lakini analia. Kumbe akaniambia siku moja, Padre Kioko, ni kwamba mimi nina umasikini mkubwa wa kutokuwa na mtu akukaa na mimi kunisikiliza. Hivyo basi tukiangalia leo kuna watu wengi wanaotulilia sisi, wapweke, watu wenye huzuni, watu ambao wameachwa na wapendo wao. Hivyo basi huu wimbo, haya maneno ya Yesu kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, yanatuhusu sisi. Lakini ni kwamba mbona bado hamsikilizi? Hiyo ombi letu kwenye maneno haya, tukitia kituo kwenye haya maneno ya kwanza, ni kwamba tumuombe Mungu basi tupate kusikilizwa na tupate kuwasikiliza wanaotulilia, wanaotaka tuwasikilize, tuwape muda mchache tu. Sisi tumuombe Mungu siku ya leo kwamba tupate kusikilizwa na kuwasikiliza wanaotulilia. Maneno ya pili, tukitia kituo kwenye maneno ya pili ni kwamba Baba wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Baba, tusamehe hata sisi ambao tunakusaliti kwa dhambi zetu, kwa mienendo yetu mpaka msalabani. Anatuombea sisi, anawaombea wale wadhalimu, kwamba Yesu anaomba, ajiombee yeye mwenyewe. Bado yuko msalabani, ni njia ya msalaba, lakini ana huruma zaidi ya yote, kwamba anatuonyesha upendo, upendo ambao tumeona jana. Anachukua, anavua nguo lake, Anainama chini kuwajali wahitaji, wenye huzuni, kuwaosha miguu. Na sisi tumekuwa kipindi hiki cha kutoa matendo ya huruma. Kutoa matendo ya huruma, nimesema leo asubuhi kwamba matendo ya huruma ambayo tunayafanya ni kuwaosha watu miguu yao. Sisi wao wanaoombewa ni akina nani? Wale watu ambao wamechanganyikiwa, waliokata tamaa, watu kama mimi na wewe, sisi ambao hatumjui Mungu kwa kina, hatujui Mungu anahitaji nini kwetu. Tukikumbuka huu ni upendo wa hali ya juu sana, kwamba Kristo anatuombea sisi, anatuombea wewe, anatuombea mimi. Upendo wa Mungu, ule wimbo ambao tunaimba siku zote kwamba Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilize, sikilize furaha yangu. Mungu ni pendo, napenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Basi kwenye hiki haya maneno ya pili kwamba Mungu wasamehe hawa, tumuombe na sisi atusaidie misalaba yetu ya maisha ipate kuwa mepesi. Maneno ya tatu ni kwamba anamwombea yule mwivi, anamwambia na kuahidi kwamba leo utakuwa nami paradiso. Kwa imani Yesu hajakata tamaa. Yesu hajamsamehe tu, anamwambia yeye, nitakusamehe makosa yako, lakini pia nakupa matumaini kwamba hii leo utakuwa nami paradiso. Kuna wimbo tumekuwa tukiuzoea kipindi hiki, afichaye dhambi zake. Huyu hakuficha za kwake, mwenzake pembeni alificha, kwamba sisi tusipoficha dhambi zetu, tukizikiri na kuzitubu, tutasamehewa. Afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake, zake atafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha, aziungamaye atapata rehema, bali yeye aziungamaye na kuziacha, aziungamaye atapata rehema. Hata Kristo anapokuwa msalabani anabaki kuwa Mungu, nasi tunapokuwa misalabani yetu Mungu anabaki kuitwa nini? Kuitwa Mungu. Na sisi anatuomba tuwe kama huyu mwivi, tutambue udhaifu wetu na uhitaji wetu wa neema ya Mungu. Maneno aliyotumia ya nne kwenye haya masomo ambayo tumesikia leo ni kwamba Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hii ni sala ya jioni, ni sala ya jioni ya maisha yetu. Tunapoingia kwenye hatari ya kifo, amesema ameshajua hapa yataisha. Amesema Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ni ile imani kwamba kuna maisha ya baadaye, kwamba tunapokuwa kwenye magumu, tunapokuwa kwenye upweke, hali ya kukata tamaa na kuathirika, hii iwe ni sala yetu kwamba na sisi tupige magoti mbele ya Yesu Kristo na rusadi zetu tumwambie Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Maneno ya tano yamekuwa ni mafupi sana. Anasema nina kiu, nina kiu. Ni kwamba Yesu anapitia kifo cha polepole, kifo chenye uchungu. Asubuhi nilikuwa nafanya kama mzaa na wanatelesia, nikamwambia mwakani, mwaka ujao Pasaka yetu, njia ya msalaba tujaribu na sisi tutembee kwa masaa mawili. Tumekuja kanisani asubuhi, tumeingia tukaanza hapo, tukazunguka hapa kwa nusu saa tukawa tumemaliza. Yesu alianza saa 11 mpaka saa 9. Mungu ni mwema na kila wakati. Ni kwamba anaposema kwamba nina kiu, Naomba utafakari. Wazazi wake, mama yake, akina Maria wa Kleofa, mitume wamemkimbia. Kule ni jangwani, hakuna maji. Bwana amekula jana yake ule Alhamisi Kuu, mpaka saa 9 hakuna mtu anampa nini maji, kwa sababu wanataka kumdhalilisha. Ni hali ambayo ilikuwa ni ya aibu, mpaka anaposema kwamba nina kiu. Kiu ya kwanza alikuwa na kiu ya kutukomboa sisi, na sisi kiu yetu ni ya kufanya nini? Labda ya kuharibia watu majina, kiu ya kuleta mgogoro katika watu, kiu ya kutoleta upatanisho. Kiu yetu ni aina gani? Kristo alikuwa na kiu ya kutukomboa, ametumia damu yake, ana kiu na sisi tupate kuona ukombozi. Anaposema kwamba nina kiu pia ni kwamba leo wapo wengi wanaopitia magumu mengi, wapo wengi wanaopitia changamoto nyingi, pia wana kiu ya msaada wetu. Yesu Kristo alikuja kutukomboa, lakini wao tuwasaidie, tumsaidie kwenye njia ya ukombozi kuwakomboa wengine. Na neno la sita ni kwamba anasema kwamba mama, tazama mwana wako, na akamwambia Yohana, nawe tazama mama yako. Haya maneno yananihusu mimi, yanakuhusu wewe, kwamba wakati tukiwa karibu na mwenye huzuni, karibu na mpweke, naomba tuangalie kile kituo cha 12 pale. Maria asingeweza kumshusha mwanaye kutoka msalabani. Alibaki tu kuwa pale pembeni kumpa tu moyo, usikate tamaa mwanangu, enda kwenye hali ya ukombozi. Na sisi labda tunaitwa, hata kama hatuwezi kumsaidia mtu. Wengine wanasema mimi sina pesa, sina muda, lakini tunaomba kwamba tuwape mtu watu sikio, hata kama hatuwezi kufanya chochote, kwamba sisi tumekabidhiwa Mama Maria, tupate na sisi kukaa pembeni mwa wenye kuumia, wenye kupitia magumu. Na mwisho wa haya yote basi amesema yametimia. Nini kimetimia ndugu zangu? Naomba hiyo tuitafakari sana. Yametimia nini? Kwanza, miaka 30 kabla aanze utume huu wa ukombozi, Yesu alikuwa na maisha kama yamefichwa sana, maisha ambayo fiche kidogo. Tumesikia pale utotoni kwake amezaliwa Bethlehemu, ikaishia mahali pale, ameenda hekaluni, ikaishia pale, ikaishia pale, mpaka miaka 30 ya maisha ambayo yamefichwa. Lakini miaka 3 maisha ya ukombozi, maisha ya kutufundisha njia ya kwenda kwa Baba. Pia miaka siku 3 hizi, jana, leo mpaka asubuhi ya kesho, siku 3 za mateso, siku 3 za ukombozi, ni kwamba yametimia. Alafu masaa 3 akiwa msalabani, masaa 3 ya mahangaiko. Na tukiangalia basi kwa vyote vile miaka 33 ya kumtukuza Bwana. Kristo amekaa nasi miaka 33. Amesema kwamba yametimia. Ina maana kwamba 3 3 3 ni ukamilifu, ni utimilifu wa mambo ya kimungu. Hivyo basi ombi letu kwenye haya maneno 7 ni kwamba na sisi tumuombe yasije yakatupita tu hivi. Ukombozi ambao tumeupitia, tumekuwa waamini, sisi tuna imani yetu, na sisi sije ikakuwa kwamba tumemfuata Kristo na tusipate hii thawabu ya mbinguni. Basi alipotimiza yale pale msalabani, kwamba tunaomba leo ndugu zangu ushindi, ushindi wa msalaba, ushindi wenye tunzo na ushindi wa kumwona Mungu mbinguni, kwa sababu anatuambia kwamba alituumba tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho twende kwake mbinguni. Na ndio alichokifanya. Kristo alikuja akatumikia, akampenda huyo Kristo Mungu wake, Mungu wetu, mwishowe kwa njia ya msalaba amefika kwake mbinguni. Tumuombe Kristo siku ya leo, siku ambayo tunaadhimisha kifo chake, na sisi tupate kuwa washiriki wa ukombozi wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baba,